Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lahu alhamdu fil ula wal akhirah, lahu alhamdu fis samawati wal ard, lahu alhamdu fi kulli makan wa fi kulli zaman wa ala kulli lisan. Naam, wa ala kulli lisan wa ala marri zaman. Alhamdulillah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea, tunaanza leo inshallah sura mpya hii, Surat Al-Insan, baada ya kuisha kumaliza bitawfiqillah Surat Al-Qiyama, na bila shaka kumaliza kwa Surat Al-Qiyama na kuanza kwa Surat Al-Insan katika maudhu hiyo hiyo ilivyokuwa Surat Al-Qiyama imeanza kwamba binadamu anapinga kufufuliwa kwake na halafu anaambiwa tizame udhaifu wake namna gani alivyoumbwa, min al-adam, kutokana na hakuna chochote akaumbwa binadamu. Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba, fatabarakallah ahsanul khaliqin, kamuumba naye ni mbora wa kuumba Mola Subhanahu wa Ta'ala, halafu anapinga kwamba hawezi kufufuliwa. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, ndio ilikuwa aya ya mwisho sura Kiyama, baada ya kueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani kwamba binadamu ameumbwa kutokana na nutfa min maniyin yumna, ikisha kawa alaqa, akamtengeneza vizuri, fasawa, thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, akamuumba akamtengeneza kumtayarishia kila kitu, halafu akaumba wao wanawake na wanaume, fajaala minhu aldhakara waluntha, akajalia ni minhu kutokana na manii au kutokana na huyu mtu binadamu aliumbwa aina mbili, aldhakar zawjaini, dhakar untha. Taib, jambo gani lilikuwa gumu kwa Mwenyezi Mungu hata ashindwe kufufua? Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta? Subhanaka fabala, naam, qadir, qadir ala yuhyiya almauta. Halafu anamzindua tena kwa sura hii kwa kwanza, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Surat al-Insan. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, na hii hal ata mara nyingi tunasema hal bimaana je, hal, lakini sio neno la suala hapa. Laisa hal ina bimaana sualan, ila maana yake taqrir, naqiri bimaana qad ata ala linsan, bila shaka. Kwa sababu si swala kuulizwa, unajua hatujui, hilo linajulikana kwa kila mtu. Kwa hivyo ni kukuzindua na takrir wa takribi, kuikurubisha kwamba hichi kitu ilikuwa hapo juzi tu. Kwa Mwenyezi Mungu kila wakati haumbani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo muumba zamani na muumba makani, pahala na wakati na kila kitu. Kwa hivyo wakati fulani, hal ata ala linsani, naam, qad ata ala linsani, bila shaka kulimpitia binadamu hinun min ad-dahr, kipindi katika dahr, wa dahr bimaana zaman, hinun wakati fulani, kipindi fulani, min ad-dahr, katika wakati huyu binadamu al-insan lam yakun shay'an madhkura, huyu hakuwa kitu kinachotajwa. Sura hii Surat Insan kuna migongano, walisema hii surat Makia, wakasema surat Madania, walisema kwamba sura inanukia sana kimakia, lakini ukweli wa mambo ni madania. Aqwal wa aqwal. Kabla tujaelezea ya mwanzo, tulitaka kulinganisha na kuunganisha na Surat Al-Qiyama. Nasema kwamba Surat Insan pamoja na Surat Sajida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuzisoma sura hizi mbili alfajiri ya sura siku ya Ijumaa.
Kila siku ya Ijumaa alfajiri mara nyingi, si daima, sio kwamba ni wajibu lazima mtu asome sura hizo kama hajasoma swala batila. Alikuwa akipendezesha kusoma surati Sajda na surati nini Al-Insan, hii tunataka kuisoma sasa. Na surati Sajda hii na Insan kwa saa subhi, wakati salati Ijumaa ile mchana, alikuwa akipenda kusoma surati nini Al-A'la na Al-Ghashia, sabbih isma rabbika ala wa hal ataka hadithu ghashia, sio daima, sio daima. Kwa hivyo hapa tukitizama utaona maudhui yanakutana. Baada ya kutaja kuumbwa kwa mbingu na ardhi, akasema kwa kuumbwa binadamu, alladhi khalaqa binadamu, na alisema alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa badaa khalqa insani min tin, kamuumba binadamu min tin, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kajalia nini kwamba nini uzao wake utokana na nini na kizazi cha maji, ma'in mahin, maji yalikuwa dhaifu kabisa, thumma sawahu, fakana alaqatan fakhalaqa fasawa, Halafu kule kasema inna khalaqna insana min nutfatin amshaj, aya ya pili surati Insan, inna khalaqna insana, hakika tumeumba binadamu kutokana na manii, kutokana na tone. Nutfa ni tone nduchu kabisa la maji, nutfa ni amshaj, akhlat iliyochanganyika, mumtazija ma'u rajul maa ma'u imraa, maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Hapa anataja katika surati Sajda, akataja nini? Akasema nini? Wanafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida, akakupeni nini? Muweze kusikia na kuona na mnyoyo za kufahamu mambo. Basi nini? Basi qalilan ma tashkurun, wenye kushukuru kidogo. Na hapa akataja nini? Inna khalaqna insana min nutfatin amshajin nabtalihi, tunamtia mtihanini binadamu, tumemuumba kwa ajili ya mtihani mkubwa, kwa taklifu aliyopewa ataweza kuitekeleza au la, jukumu aliopewa, amana aliyoibeba, hal ataweza kutekeleza? Innahu kana dhaluma jahula. Ndio kwa maana alikuwa dhulma yake na ujinga wake kuto kujua uzito wa masulia aliyobeba. In aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, wote vimekataa kubeba. Fa abaina yahmilaha, imekataa, lakini binadamu hamala al-insan innahu kana dhaluma jahula, kabeba binadamu. Ndio kwa hivyo akasema hata hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kumkalifisha ila ampe vifaa vyote vya kuweza nini kuvitegemea katika nini taklifa hii. Lakini binadamu baada ya kuumba mshaji nutfa amshaji nabtali faja'alnahu samian basira, tukamjalia nini? Samian, mwenye kusikia, basira, mwenye kuona. Huku katika surati Sajda na huku katika surati Insan kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba, amempa masikio, amempa macho, amempa moyo kufahamu, hata yote ya bure, kazi ya bure. Waqalu aidha dhalalna fil ardi inna la fi khalqin jadid, tukishapotea tushatawanyika katika ardhi tushakufa, inma hiya hayatuna, bas inma hiya ni dahr hayatuna namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahr, hakuna cha kutuangamiza ikifika wakati tu basi mtu anakufa. Tutaelezea neno dahr baadaye, lakini hapa tutazame kwamba kwa nini Mtume sasa alikuwa akipenda kusoma sura hizi. Huenda kwa sababu hizi kwamba mawadhi mambo yaliyotajwa huku na huku pia yapo, ametaja mambo mengi sana. Baadaye huyu mtu anakataa, bal hum biliqai rabbihim kafirun, mwambie kwamba watawafishwa. Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, aliyewakilishwa kwa ajili yenu kutoa roho zenu, kisha thumma ila rabbikum turjaun. Sasa mnangojeni mfike huko, utaona hali watakavyokuwa wakosefu wanaostahili kwenda motoni. Utaona wallahi, ukiwaona utaona huruma. Walau tara idhil mujrimuna, utaona nini hao mujrimuna? Nakisu ruusihim, wameinamisha vichwa, wanaona haya, hofu kubwa imewajaa mbele ya Mola. Nakisu ruusihim inda rabbihim, wanajuta sema rabbana, e Mola wetu. Sasa hivi umemjua rabbana rabbana absarna, Ya Rab, tushaona sasa mbele ya haki kila kitu kishadhihiri. Falamma matu fa idha matu intabahu, kifa ndo wanatanaba, kumbe kweli kuna hesabu, kumbe hivi, kumbe hivi. Absarna wasamina, tushasikia sasa, mtaka nini sasa? La farjina namal salih, turejeshe tukafanye mema, inna muqinun sasa, la abadan. Kwa hivyo hapa kuna adhabu nasubiri, imetaja wale muminun baada sijda, watu wanaosali tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwenyezi Mungu anawapa alladhina amanu wa amilu salihat, watapata jannatul ma'wa, iwe ndio makazi yao kwa yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Ukitazama utaona kwamba hapa ameendelea kutaja watu wanaostahiki moto, wa amma alladhina fasaqu famawahum an-nar, pahala pao pa kukaa katika moto, kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila kitaka kutoka warejesheni tena, wanarejeshwa tena. Wakila lahum dhuqu, onjeni, maana dhuku ya huko si dhuku ya duniani, kutoa ulimi ukachukua na kidole ukaonja na chumvi, amna chumvi, kuna adhabu kali. Dhuku yani inamkamata. Basi Mwenyezi Mungu anapenda kutumia balagha hata katika udogo kwa kile kusudia kubwa. Dhuku adhaba nari alladhi kuntum bihi tukadhibun. Hapa adhaba nari alati kuntum biha tukadhibun, sehemu nyingine biha, hapa bihi ni adhabu yenyewe bihi, kule nari yenyewe biha. Subhanallah. Hapa adhabu, alafu walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar waman adlamu mimman, zote zitataja kuhusu watu wa motoni zaidi, inaelezea huku inatajwa innal abrar yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura aina yashrabu biha ibadullah yufajiruna tafjira, wanastarehe, wanaenjoy, wanachezea maji, wanachezea kila kitu kwenye yufuna binadhr, kwa sababu duniani walikuwa wakifanya hivyo, wayakhafuna yawman, walikuwa wakiogopa siku hii, kana sharuhu mustatira, na kwa hivyo yutimuna taama, wanafanya hivi. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hawa watatia peponi hawa bila wasiwasi. Kwa hivyo tunaona mawadhi ya sura hizi mbili inastahiki kusomwa kila siku kwa ajili ya nini? Watu kuwazindua watu katika taban binadamu. Hapa tukizama kwamba nini, faja'alnahu samian basira, faja'alnahu samian basira, binadamu amejaliwa amepewa nini? Masikio, amepewa macho, amepewa moyo wa kufahamu, ili nini? Taklifu anavyopewa iwe hana hoja ya kukataa, kila kitu kapewa na kitabu kashushiwa hidayah, hata yasiha alibtila, ikiwa ibtila aweze kukabili ibtila, mitihani, baada ya kuwa na imani yote na kufahamu mambo na ulimwengu kumfundisha mambo. Wa ila alladhi la yasma'u wala yubsir, asiyesikia, hebu niambie, na asiyeona hafahamu kitu, la yaqil, au sio? Kwa hivyo mtu asisikia wala kuona, la yaqil, hawezi kuwa na akili. Kwa hivyo hawezi kupewa majukumu takalifu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, taklifa yote kubwa kutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu hawezi kupewa. Kwa hivyo hii ina maana kubwa sana, faja'alnahu samian basira, aweze kufahamu. Naam, Mwenyezi Mungu ametupa adawati alqudra ala alfahm, ametupa nguvu, ametupa adawati, zana za kufahamu, ametupa nguvu za kupambana na mitihani alitupa. Mwenyezi Mungu ametufanyia yote haya kwa kusema inna hadainahu sabila, tumeongoza katika njia, tumeongoza njia, tumewapa hidaya. Halafu tena yale yake mwenyewe, imma shakiran wa imma kafura, akitaka kushukuru na kutekeleza taklifa aliyopewa atakuwa mtu wa peponi, wa imma kafura, akakufuru, akapindukia mipaka katika kufuru. Na sifa ya kafura, kafir, kafur, shakir, shakur, Allah huwa shakur. Kwa hivyo binadamu kadri atakavyofanya, kadri ya kufanya ibada zake, bado atakuwa na taksir, ana upungufu.
Kwa hivyo wastahiki kwamba shakura na kafura. Shakiran basi, stage ndogo ya nini? Shakiran, lakini kafura zaidi, napindukia mpaka imma shakiran wa imma kafura. Haisema imma shakuran wa imma kafura, la, itakuwa kubwa sana. Simpe kichwa binadamu akaacha kufanya ibada, la shakir basi. Hivyo ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu. Imefahamika tofauti baina shakiran? Kwa nini haijaja shakuran na kafura? Ala nafsi naghma, muziki ule ule, spidi na mfumo ule ule, La, imekuja tofauti kila moja, zake na kafura. Kwa hivyo waqalilu min ibadi yashkur. Inna hadainahu sabila, tumeonyesha njia, na tunajua kwamba neno inna hadaina sabila, asabila alhidaya ina dilala walirshad, kuoneshwa njia. Ihdina sirata mustaqim, tuoneshe njia, njia na kuongozwa. Kwa hivyo hidaya ina maana mbili, adalala walirshad wa tawdih wa bayan, kuwekewa wazi kabisa na kubainishiwa kila kitu. Hii ndio njia, pita. Na kuna hidaya ya pili ndio nini? Mwenyezi Mungu akikupa tawfiq na akikupa nini ilham, wakasadid khutaka, akakuongoza katika njia, Ndipo utakuta haya, wa amma thamudu fahadainahum, sio tukapa hidaya, lakini tuwaongoza katika njia, na sisi tunaomba tuongoze katika njia, ihdina sirata mustaqim ya Rabb. Tukishaijua njia taklifa na kutekeleza. Mwenyezi Mungu asema katika amma thamudu fahadainahum, tukapa hidaya, fastahabbu alama ala alhuda. Nini kinyume cha hudaya? Alhuda wadhalal, Lakini dhalal maana kama upofu. Wakastahabba alama, upofu, ala alhuda, wakaacha hidaya, akaacha nuru ya hidaya, wakachukua upofu, alhuda. Kwa hivyo ukitizama Mwenyezi Mungu akiona watu wameelekea na hapa nguvu zaidi, fama man taqa ata wattaqa sadaqa bilhusna fasanuyasiru, tumfanyia njia yake ni lilyusra, kila kitu na upesi, ibada ni una raha. Katika sura Al-Hujurat tunasema sasa, tunasema walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, amekupendezesheni imani katika nyoyo zenu. Walakin Allah habbaba ilaykum iman wa zayyanahu, akaipamba fi qulubikum, na akajalia nyoyo zenu, wakaraha ilaykum al-kufr wal-fusuq wal-isyan, amejalia mwichukie mkirihi kufur na fusuq, uchafu na asyan na kumasi, nachukia kuasi. Huko ndo nini kupewa ile hidayah pili, baada ya kuonyeshwa njia na ukafata, la unastahili hidayah pili ya tawfiq wasadad. Hapo ndo nakuja. Kwa hivyo binadamu, dini dalili kwamba nini? Kwamba akapewa hidayah, njia kuonyeshwa, halafu kaachua uhuru, kapewa masikio, macho, kila kitu, fa imma shakiran wa imma kafura. Sasa tunarudi nyuma kidogo katika kuelezea kwamba nini hal ata ala al-insan. Kwanza neno ata, hal ata ala al-insan, hal ataka hadithu ghashiya, hal ataka hadithu Musa, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim. Kwa hivyo kuna neno hal ata imekujia, hal ata yati, ata yati mudhari, hal ata ala al-insan. Na kuna neno la pili ata, atani alkitaba, moja ata na moja ata, na zote mbili sio hata unga wa kupia ata ata na ata. Wal ataka hadithu Musa, ile ata yati, kukujia, lakini ata mudhari yake yuti, wa yuqimu salata wa yuti zakata, wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, wa aqamu salata wa atau zakata, wa atau naivuta, wa aqimu salata wa atu fi'l amr, unapo amri wa aqimu salata, simamisheni sala, wa atu zakata, na mtoe zaka. Kwa hivyo hapa ata na ata tofauti, Ata yuti, ata yati, kwa mudhari yake. Kwa hiyo hal ata ala al-insan, Je, haijampitikia haijamjia al-insan hinun, wakati, kipindi, min ad-dahr, katika dahr. Walmustalah alislami, kwa neno dahr inatumika katika kitabu wa sunna, wa huwa muddatu lhayati dunya kulluha, muda wa maisha ya dunia yote ndio dahr. Moja katika maana maisha toka kuumbwa mpaka kumalizika kutoweka, basi itakuwa nini? Dahr imemalizika. Na dahr pia maana yake nyingine wa zaman, wakati wote, qalla au kathur, iko wakati mdogo au mrefu, wakati tu. Waliposema katika aya nini, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya, si chochote maisha yetu ya duniani tu haya, namutu wa nahya, tunakufa tukahuika, wakaja wengine wakazaliwa, wakafa, wakaja wengine wakazaliwa. Wama yuhlikuna illa dahr, haituangamizi na kuteketeza na kuondoka duniani ila ni it's a matter of time tu basi, dahr. Kwa hivyo anasema nini katika hadithi ya Mtume sasa, la tasubu dahr, msikae mkatukana wakati. Wakati anasema nini katika hadithi, fa inna Allaha huwa dahr, Mwenyezi Mungu ndio dahr, wakati wote yeye ndio aliumba. Ukitukana wakati umetukana Mwenyezi Mungu aliumba. Na kwa hiyo katika jahilia ikimjia mtu shida fulani, Waarabu mbio wanatoa nini, au ikimjia balaa fulani wanatukana ya khibati dahr, wanaitukana dahr wakati na. Kwa hivyo inakatazwa wadahr kama ilivyokuja katika nini, man sama Ramadhan wa atba'ahu sita min Shawwal, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayefunga Ramadhani akafuatilia sita min Shawwal, kana kaman sama dahr au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, kwamba hii mfano wake anayesali anayefunga Ramadhani na hasana bi ashri amthaliha, kama kwamba Ramadhani mwezi mmoja kwa miezi 10. Sasa hivi mwaka miezi 12, siku 60 na siku 60, siku sita zile kila moja kwa ashra, 60 yom. Kwa hivyo unapata nini? Kama kwamba mwaka ule mzima akafunga kwa thawabu zake, sio kwa kufunga kwake, kwa thawabu za kufunga kwake, thawabu zake alhasanatu biashri amthaliha. Kwa hivyo utasema kwamba nini, kwa nini kama sama dahr, kama kwamba amefunga mwaka mzima. Dahr bimaana sana, hapa bimaana nini sana, mwaka ule kapiga na sita, basi ikapata kama kwamba thawabu zake za mwaka mzima, kila siku ameichumia thawabu. Na akifunga Jumatatu, Alhamisi, akafunga siku yote nyingine tena thawabu nyongeza hizo, lakini zile siku sita za Shawwal zile zimemchumia thawabu. Kwa hivyo ukitizama kauli kama hii dahr bimaana muda wa maisha ya mtu. Ikiwa kila mwaka unafunga hivyo mwezi na siku sita, ina maana mwaka ule umepata, na mwaka pili umepata, na mwaka tatu. Kwa hivyo kama kwamba umeishi muda wako wa kuishi wote umefunga wewe kwa sababu zake, ikiwa siku zote unaambatanisha Ramadhani yako na sita zako. Wadahr azaman tawil, muda mrefu. Kuna neno jingine katika Surat Naba tunasoma ni labisina fiha ahqaba, watakaa huko dahr baada dahr, haqiba huqub, huqub baada huqub, ahqab. Na haqab wanasema kama mfano karne, miaka 100 karne, wengine wanasema miaka 80 huqub. طيب miaka 80 ya huko sasa, miaka 80 duniani hakuna jua la kwenda ukajua sasa jua na mwezi na ardhi kwenda ikawa na mwaka siku 365. La, inda Allah kama 50,000 sana. Na hukumu moja ikiwa miaka 80 kwa miaka 100, 100 mara 50,000 ngapi? Na kwa miaka miwili 100 mara 50,000 mara mbili mara tatu, na ahqaba chungu zima, huqub baada huqub, qarni baada qarni, yani milele. Maana yake milele, labisina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Kwa hivyo ukitazama maneno kama haya dahr wa huqub na nini, maneno yana maana kubwa sana, na maana imechukuliwa maana kadha, mwaka, dahr, muda wote kutoka kuumbwa kwa dunia hii mpaka kuisha kwake, dahr kama muda ule mtu anaishi wa binadamu, dahr pia. Hizi zote zimechukua maana ya nini ya dahr.
Naam. Wayuqalu kana dhalika dahr najm, zamani wakisema najm, kuishi kwake na kufa kwake kama dahr najm. Kwa hivyo hal ata ala linsan hinun, kipindi fulani, min ad-dahr, kwa muda mrefu, dahr hin, part of this dahr, sehemu ndogo ya dahr imekuja yote, lam yakun shay'an madhkura. Sasa tukizama hapa kuna hii insan na imetumika sana insan. Hal maana insan bimaana ism jins, bimaana jina kwa jinsi ya binadamu yote, binadamu wote wanaingia katika insan, lakini anatajwa hapa, anakuwa mentioned bil insan, kwa mtu insan. Falyanzur insanu mimma khuliqa, binadamu yote ajitizame, yoyote imetajwa insan, hajatajwa nas. Anapotaka kuambia moja moja kwa watu wote, ya ayuha nas ittaqu rabbakum, ya ayuha nas, kila mmoja ajue inna khalaqnakum min dhakarin. Lakini al-insan, ukweli wa mambo ni kwamba nini? Anasema ni kutila al-insan, binadamu amestahiki kuadhibishwa. Ma akfara, kufuru iliyoje alikuwa akifanya. Ma akfara, taajub. Kutila al-insan, unaweza kusimama, ataadhibishwa binadamu yule anastahiki kuadhibishwa. Ma akfara, kufuru iliyoje alikuwa nayo. Na ukiendeleza wewe, kutila al-insanu ma akfara, ataadhibisha binadamu kwa ile kufuru yake alifanya. Na maana mbili, insan ma akfara. Alafu min ayi shay'in khalaqa min nutfa. Tazama, yani Qur'ani imeelaborate, imeeleza maisha yote haya kwa aya nne tu. Ma akfara, kutila insanu akfara, min ayi shay'in khalaqa min nutfa khalaqa faqaddara, ikisha kamtoa duniani, thumma sabili yassara, kamfanyia njia nyepesi akatoka tumboni mwa mamake, au sabili yassara, njia akamfanyia nyepesi, akampa sirat mustaqim, dini na kila kitu kamshushia na mitume kaleta. Maana hii maana imechukua thumma amatahu, akisha kamfisha, fa akhbara, akamtia katika kaburi. Thumma idha shaa, atapotaka wakati wake Mwenyezi Mungu, anshara, atamfufua. Aya nne, kila kitu kimetiwa ndani yake, ulimwengu wote. Udogo ulioje ulimwengu katika vijaya vidogo vidogo. Astaghfirullah kusema vijaya vijaya, lakini maana kubwa ndani yake. Astaghfirullah ala dhalik. Tayib, binadamu iko ismu jins, kwamba binadamu kwa ujumla yote, ma akbar. Iko insan kuanzia babake Adam, iko nakusudiwa na Adam. Hal ata ala insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, haijaja wakati katika fulani, wakati kabla bado hajaumbwa, hajawa kitu chenye kutajwa. Kwa hivyo hapa tutaelezea tena kesho inshallah namna gani kuipata maana zaidi. Kwa hivyo haijatosha maana tuichukua katika hii aya mwanzo bado. Wa bihadha naktafi inshallah, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.